Asante sana kwa kuja katika conference hii mwaka huu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kiwango kipya ambacho tumekuja kukichukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kipekee sana kumshukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa tangu nilipozaliwa kukanyaga katika madhabahu hii na kupata neema ya kuhudumu. Haleluya. Nashukuru sana Bishop George pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa ukaribisho na kwa vile ambavyo mmetupokea. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini kipekee sana niwashukuru kwa ajili ya excellence ambayo mmeiwekeza katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya hatua hiyo kubwa ambayo mmefanya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nimeambatana na mke wangu mpenzi Pastor Elizabeth. Eliza, unaweza ukawapungia tafadhali. Tuna muda mchache. Haleluya. Lakini nimekuja na kijana wangu Daniel, sijui amekuja tayari. Yule kijana wangu watatu, haleluya, hayuko, lakini tumekuja na washirika pia kadhaa wa kanisa la MTBC makao makuu. Pastor Gelvas, tafadhali ukiongozana na wenzako naweza ukawasalimia. Haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Leo ninamshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya baba yangu wa kiroho. Haleluya. Kimuona mtu yeyote kuna mahali anatoka. Nakumbuka mwaka 96, 97 mwanzoni, 96 nilikutana na baba huyu, na tangu nimekutana naye maisha yangu hayakubaki vile alivyo. Mungu alimtumia kugeuza kabisa maisha yangu na akanipa mwelekeo mwingine wa kujiona vile ambavyo napaswa kuwa katika ufalme wa Mungu, na Mungu akaanza kunitengeneza chini ya mikono yake. Nilikaa miaka 6-7 chini yake, na baadaye ndio nikapata neema ya kuja Kilimanjaro na kuanza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu si mwingine bali ni baba yangu, mtu ambaye ninampenda, mtu ambaye ninatamani kujitambulisha kwake, mtu ambaye kila wakati nikimuona na mheshimu na ninajisikia akiniambia njoo kaa chini ninakaa, akiniambia nenda ninakwenda. Ni mtu ambaye ana mamlaka na ni sauti katika maisha yangu. Huyu si mwingine bali ni Pastor Carlos Kilimbai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye baba yangu ambaye ananichunga, ananilea. Haleluya. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya marafiki zangu Bishop Chacha, Reverend Wambua pamoja na familia zenu, jamii zenu ambazo zimekuwa baraka sana katika maisha yetu. Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kujulikana, kufahamiana pia na mtumishi wa Mungu Mbise kutoka Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Amina. Bwana sorry, Molel, samahani, nisamee, Molel. Henry Molel. Henry Molel. Yeah, Bwana Yesu. Mimi sio mzuri sana kwenye majina lakini nitakacha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo iko kwenye ukoo wetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shukuru Mungu sana kwa ajili ya Bishop George aliponikaribisha katika conference hii na kuniomba kuzungumza topic ambayo ni pana sana, ambayo sidhani kama nitaimaliza. Lakini nashukuru kwa neema ambayo nitaweza kufika katika session hizi tatu tutakazokuwa nazo. Aliniomba nizungumze na watakatifu wa Mungu kwa habari ya changamoto za kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kabla sijazungumza changamoto hizi niseme kidogo, mimi niliokoka na niliokoka nikiwa kijana mdogo sana. Niliokoka mwaka 92 tarehe 12 mwezi wa 9 nikiwa katika shule ya sekondari ya Ihungo ambayo iko mkoa wa Kagera hapo Bukoba. Nashukuru sana, na tangu wakati huo nimeokoka. Of course mwaka 93 nilipata neema ya kwanza kumsikia Mungu na nikasikia wito uliokuweko ndani yangu. Na 93 nilifanya uamuzi wa kutaka kuacha shule nikiwa kidato cha tatu nikawe mchungaji. Na baba yangu, tumekulia katika familia ya Kianglican, baba yangu alikataa. Baba yangu akaniambia sitaki kusikia ujinga huo, na ukitaka kumtumikia Mungu wako lazima uniletee degree hapa. Kwa hiyo kutokea wakati huo nikaanza kusoma kuitafuta degree kwa ajili ya baba yangu, kwa sababu mimi nilikuwa najua tayari nimeishaitwa na ni mchungaji. Kwa hiyo kuanzia pale nilianza kusoma, na kwa kweli mpaka nimefika chuo kikuu namaliza chuo kikuu hata sikuwa najua nasoma kitu gani. Kwa sababu babangu alitaka sana niwe daktari, baadaye sikutaka udaktari, nilikuwa nachukia sana damu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona ngoja, kwa kuwa baba anataka mambo ya afya, nikasome ufamasia. Kwa hiyo nikafanya degree ya pharmacy, nikaenda chuo kikuu cha Muhimbili Dar es Salaam, wakati huo ni tawi la Muhimbili, na nikasoma. Lakini miaka hii yote nilikuwa najua ndani yangu mimi ni mchungaji. Kwa hiyo mwaka 2002 nikamaliza degree ya ufamasia. Nilipopata cheti, siku hiyo nafanya graduation, siku hiyo ndio nilifanya send off na mke wangu, nikaoa. Kwa sababu nilijua nahitaji mke ili niende kwenye huduma. Sikuwa na hela yote, hela pekee niliyokuwa nayo baba ni $100, wakati ule exchange rate ilikuwa ni shilingi 800. Kwa hiyo ni kama 80,000. Sina kitanda, sina godoro. Ni kitu kikubwa sana cha thamani nilichokuwa nacho na nimeviweka pale nyumbani kama ukumbusho, ni televisheni kubwa na redio. Hivi ndio ambavyo vilikuwa vitu ambavyo na. Lakini mwaka 2002 nilipopata tu ile degree ya pharmacy nikampelekea baba na nikahama, maana baba alikuwa anataka sana nikae makanisa ya Anglican, na makanisa ya Anglican walitaka mpaka kunifanya askofu na kila kitu, nikakataa. Kwa hiyo 2002 nilipopata degree nikampelekea baba, na nilipopata hiyo degree nikaondoka na nikaenda sasa kukaa chini ya kanisa la Calvary Assemblies of God, kwa sababu niliokokea chini ya kanisa la Calvary Assemblies of God mwaka 92. Kwa hiyo kutokea 92 nilikuwa mchungaji msaidizi kwa miaka 9. Nimefanya kazi kama mchungaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. 2011 nikaanza uchungaji kama senior pastor pale tulipo sasa hivi, na nimekuwa mchungaji sasa kwa miaka 13. Kwa hiyo jumla kwenye uchungaji nimekuwa miaka 22. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye wokovu nimekuwa miaka 32. Niliona niseme hivyo maana mtu anaposema unakuja kutufundisha changamoto za huduma, wewe unatufundisha kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina umri mrefu sana, lakini kuna machache ambayo nimejifunza katika safari hii ya huduma. Na kwa kweli baba amesema vizuri sana, Bishop George alipokuwa anazungumza hapa asubuhi na baba Pastor Carlos baadaye akazungumza. Katika safari ya maisha sio tu kusoma vitabu, sio tu wakati mwingine unasoma vitu, lakini kuna kitu tunasema you need a practical experience, mambo ambayo umekutana nayo ambayo hata wakati mwingine hujui suluhisho la kuyatatua, lakini unavyokutana nayo unapata jawabu la namna ya kutatua. Kwa hiyo katika hizi siku tatu nitazungumza zaidi more of experience ya changamoto ambazo nimekutana nazo na jinsi ambavyo hekima ya kimungu ilikuja kwangu ili kuweza kujua namna ambavyo ningeweza kutatua kile ambacho nilikipitia. Naomba tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili. Hili ndio andiko ambalo nitataka kuanza nalo. Najua kuna andiko ambalo tumepewa katika conference package yetu ambalo linatusimamia au linatuongoza, lakini nilisikia pia na hili ili kuliongezea mahali pale ili kuweza kujenga katika kile ambacho Mungu anataka tuweze kujenga. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili anasema hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na watu wengine vile vile. Baba, ukayabariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Najua tunaongea na wachungaji au watumishi au watendakazi katika madhabahu, na wote tumeitwa. Wote tumeitwa. Of course nitazungumza hapo mbeleni kidogo. Ni muhimu sana kabla sijaanza kuzungumzia changamoto, niliona nipate nafasi kidogo ndani yangu au nilisikia msukumo ndani yangu ili kuweka sawa kwanza mambo kadhaa ya msingi. Maana hayo usipoyajua hayo ya msingi, hata tukija kuzungumzia changamoto utakuwa unagusagusa na kupiga hewani. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya msingi nataka niyazungumze kwanza, alafu tutaenda katika changamoto. Bwana asifiwe sana. Mungu amenisaidia katika changamoto, nimeziweka katika makundi makubwa saba. Saba, yako mengi lakini mimi niliamua kuyaweka katika makundi saba ambayo nadhani katika hayo yatatusaidia kuweza kujua. Kwa hiyo kila mmoja wetu aliyeko hapa najua kwa namna moja au nyingine umeitwa, na wakati mwingine unajua uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kitendo ya kwamba uko hapa leo inawezekana ikawa ni moja kati ya ushahidi ya kwamba umeitwa.
Ya kwamba umeitwa. Sasa Paulo anazungumza na Timotheo mwanaye, anasema maneno haya, na mambo yale uliyoyasikia kwangu. Nani? Paulo, kizazi cha kwanza, uwakabidhi wengine. Anamwambia nani? Timotheo, kizazi cha pili. Anawakabidhi gani? Watoto wanaozaliwa na Timotheo, ambao na wao wawakabidhi wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anazungumza habari ya vizazi vinne. Paulo, Timotheo, watoto wanaowazaa Timotheo awakabidhi ili na wao wawakabidhi watoto wao. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mchungaji umeamua kuanzia hapo? Nimeamua kuanzia hapa maana moja kati ya mafanikio makubwa ambayo unatakiwa kuacha katika ulimwengu huu, unapaswa kuacha angalau vizazi vinne. Mtumishi yoyote anayejiita ya kwamba mimi ni mtumishi na nina utumishi ndani yangu na nina wito ndani yangu, tutaupima wito ulioko ndani yako kwa muda. Umeacha vizazi vingapi? Bwana asifiwe sana. Kiwango cha chini vizazi vinne. Kama hatuwezi tukaacha vizazi vinne, then inawezekana tunachokitumikia hata sisi wenyewe labda hatukukielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika conference hii angalau tuweze kuanza kuona umbali wa mahali Mungu anataka tuende kwenda. Na kama hicho ulichonacho ni kitu ulichokipokea kwa Mungu, moja kati ya ushahidi ya kwamba umekipokea kutoka kwa Mungu ni kile Bishop George alichozungumza Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13, ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mnavyoweza, na katika kila jaribu Mungu atafanya mlango ili muweze kustahimili. Kwa hiyo maono yoyote au wito wote ambao Mungu atauachilia ndani yetu, utakutana na changamoto, utapita mahali. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza baba kwa miaka hii ni kwamba kama nikiwa ninafanya jambo la kimungu ambalo nina ushahidi ndani yangu ni la kimungu, alafu nikaona halina upinzani, lazima nijiulize, hivi ni la kimungu kweli? Kwa sababu jambo la kimungu, ushahidi wa kwanza, litakutana na changamoto au litakutana na vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uwe unajua ya kwamba kama kweli umeitwa. Bwana asifiwe sana. Paulo anaandika pia katika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Timotheo, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 15 anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo tunaozungumza nao hapa, inawezekana uko miongoni mwa haya makundi matano ambayo tunayazungumza. Bwana asifiwe sana. Na kama hujajua ya kwamba ni kundi gani uko, muombe Mungu katika conference hii uanze kutaweka shauku na msukumo ndani yako kujua uko katika kundi gani. Kwa sababu tunapozungumza changamoto za huduma, nitajikita zaidi kuzungumza katika watu walio katika makundi haya matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni mitume, au ni manabii, au ni wainjilisti, waalimu au wachungaji. Bwana asifiwe sana. Sasa najua kuna wengine wengi ambao huduma nyingine ziko, lakini mimi nitajikita katika hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hawa makundi haya matano ameyainua kwa kusudi ili kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Alafu 13 anasema hivi, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa nini changamoto zinakuja katika huduma zetu? Ni kwa sababu tufike mahali tumjue sana Mungu na kujua wito ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza katika safari hii ya huduma ni kwamba kwa kadri ya kila changamoto ninayoipitia inanipa kumjua Mungu kwa upana mwingine mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza kujifunza na kusoma katika kila changamoto ambayo ninakutana nayo. Changamoto haziji kwa ajili ya kutuua. Changamoto haziji kwa ajili ya kutuangamiza, lakini changamoto zinakuja ili kutunoa, ili tuwe bora zaidi Katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Baba anafundisha kwa habari ya imani, kwa hiyo sitaki kwenda huko, na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo changamoto zinakuja ili kutukamilisha. Wakati ninasoma, baadaye niliongeza elimu, nikafanya Masters in Business Administration. Wakati ninasoma hiyo degree ya pili, mmoja kati ya walimu wangu aliwahi kuniambia hivi, akaniambia hivi, kila wakati unapozungumza habari ya success lazima tuzungumze failure, kwa sababu you cannot talk about success without talking failure. Hauwezi ukazungumza habari ya mafanikio bila kuzungumza habari ya kushindwa. Kila mtu aliyeshinda ni kwa sababu au alikutana na failures fulani, changamoto fulani, na akapata mbinu ya kuzishinda zile hizo changamoto alizokutana nazo. Bishop George ukimuuliza hapa leo, tunaendelea kulipanua hili eneo na tumeomba zile nyumba zote tutahamisha pale. Haleluya. Haijalishi wamejenga gorofa, wamejenga kitu gani. Heaven is able to supply. Bwana asifiwe. Na tutawalipa in cash, hatutakuwa na ugomvi nao. Wao wenyewe kwa kutaka kwao wenyewe watasema, jamani tumesikia, tumemsikia, kama Arauna alivyosema, nimemwona Mungu wako, niko tayari kutoa. Daudi mwenyewe ndio akasema hapana, hatuwezi tukachukua bila kulipia. Sasa hii hapa, chukua. Kwa hiyo tutawalipa in full na wataondoka. Oh haleluya. Hawataondoka na ugomvi na sisi. Oh haleluya. Kwa hiyo tutawaondoa. Ukimuuliza baba huyu jinsi alivyoanza hapa, haikuwa rahisi. Lakini namna alivyokabiliana na changamoto alizokutana nazo, nyingine ni za kutishiwa yumkini, nyingine ni za kusema tutamuua huyu mtu, nyingine ni za uchawi na mashambulizi ya jinsi hiyo. Alivyozikabili hizi changamoto, ndio tunaendelea kuona eneo tuna expand, eneo tuna expand, eneo tuna expand, eneo tuna, na mwisho wa siku utajikuta tuna eneo kubwa sana mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ungeambiwa wewe ya kwamba mahali hapo palipo na mlima weka kanisa, wengi wetu hapa tusingeweka kanisa hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwanza kuna mlima, lakini yeye Mungu kampa namna ya kukabiliana na mlima ili kuliweka kanisa. Unaweza ukakuta sasa kesho na kesho tutakuwa na ngazi na ngazi na ngazi mpaka kule mlimani tunawachungulia namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya. Changamoto ndio zinatupa ufanisi, zinatupa kuona mafanikio ambayo Mungu amekusudia ndio pate kuwa nayo. Kwa hiyo Biblia inatuambia hata kufikia kuwa mtu mkamilifu na kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Mtu yeyote asiyepitia changamoto atabaki katika level ya utoto mchanga. How do you grow your people? How do you grow in ministry? Unakuaje katika, unawakuzaje watu wako? Unakuaje wewe katika huduma? Unakuwa kwa namna unavyokabiliana na changamoto. Changamoto zinakukuza. Hutaki changamoto, utabaki katika utoto ulioko. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ukubali kumwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kukutoa katika changamoto ulizonazo ili uhame kutoka katika level ya utoto twende katika level ya ukuaji wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku. Changamoto zinatutengenezea imani. Tunakuwa sio watu tunaopeperushwa huku na huku. Tunaweza kusimamisha miguu yetu mahali pamoja na kumwamini Mungu tukijua hapa natoboa. Haami mtu hapa, watahama wao, wataondoka wao. Hafungi mtu huduma hapa, wao watahama. Yani hivyo unaona mtu amesimamisha miguu yake mahali pamoja na anaweza akastahimili. Tusiwe tena watoto wadogo tukitupwa huku na kule. Unaweza ukasimama kwa sababu ya vile ambavyo umekabili changamoto nyingi ambazo umezipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja ujanja, kwa kuzifuata njia za udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Changamoto inakupa kujithibitisha katika Mungu na kuacha kuanza kuweka macho kwa watu wengine. Unarudi na kuanza kuipata njia ya kimungu. Nitazungumza mambo matano ambayo kila mtumishi aliyeko mahali hapa lazima ayathibitishe kwanza katika huduma alionayo. Bwana asifiwe sana. Dakika chache zijazo nitazungumza hayo mambo matano. Na anasema hivi, ili tuweze anasema hivi, Ili tuache kuchukuliwa na upepo wa kila mafundisho kwa hila ya watu, kwa ujanja ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Huduma sio udanganyifu, udanganyifu, udanganyifu. Sio vitu vya kubumbabumba tu, sio vitu vya kukopi mahali fulani na pengine. Ni namna ambavyo ulimuelewa Mungu, ulimsikia Mungu, ukamjua Mungu, ukatembea naye. Mlipokutana na bahari ya Shamu, Mungu akakwambia nyosha mkono wako juu ya bahari, ukanyosha, ukaona maji yanagawanyika. Ukatazama ukasema, ndio tunaenda hivi. Ukafika mahali wanakwambia tunataka maji ya kunywa. Mungu akakwambia piga huo mwamba, ukaupiga maji yakatoka. Ukafika mahali unakutana na maji machungu, Bwana anakwambia chukua jani, dumbukiza pale, tukanywa maji. Unakutana na maji yanazaa mapooza, Mungu anakwambia chukua chombo kipya kamwage chumvi. Kwa hiyo uwezo ukasema sasa nimeanzisha kila kitu nitakachokutana nacho ni chumvi tu. Na mwingine anakuja, chumvi inalipa, chumvi inalipa. Na yeye anaanza, huduma haiendi hivyo. Hawa wote walikutana na changamoto, na namna walivyokuwa wanatatua changamoto zao, wakatengeneza ushuhuda wa huduma zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hutaki kupitia changamoto, sahau kwa habari ya shuhuda na matendo makuu ya kimungu. Ukimuuliza baba yangu atakwambia tunaandaa ibada ambazo zinakusanyisha vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Budget kuna wakati imefika, kwa mfano sasa hivi milioni 100 na kitu ambazo tunazitumia katika ibada hii ya siku moja. Ukijiuliza hii ni hela nyingi sana. Ukimwambia mchungaji mwingine anasema mimi siwezi kufanya huduma jinsi hiyo. Mtu mmoja siku moja nilikuwa nafanya hizi Tukuza Festival, budget yake ni milioni 60 70 sasa hivi. Mtu mmoja akaniuliza, unachukua milioni 70 tunaitumia yote kwa usiku mmoja? Nikamwambia ndio, usiku mmoja milioni 70 na tunaiteketeza. Milioni 70. Kwa ajili ya kitu gani? Wanaokoka, wanakuja kanisani kwako. Nikamwambia hapana, wanaokoka wanaenda kwenye makanisa ya watu wengine. Wanaenda huko. Kwa nini usiwatangazie sasa ukawafanya wote wao washirika wako? Nikamwambia sikuitwa kufanya hivyo, mimi niliitwa kuhubiri Injili na kuvua roho za watu, kuyaunganisha maisha yao na Kristo. Watasali wapi? Watakaa nyumbani, kokote watakaokaa, wamemsikia Yesu Kristo, wamehubiriwa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na watu jinsi hiyo wataanza kuambia mchungaji, hii hela ni nyingi sana, haiwezekani, haiwezekani. Huyu lakini tutaipata wapi hii hela? Hiyo hela haiwezi ikaja kama hujakubali kukabiliana na changamoto ya kufanya Tukuza Festival. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema lakini, mstari wa 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Haya yote tutakayoyapitia au changamoto zote tunazozipitia, hakuna changamoto ngeni. Ni changamoto ambazo Kristo Bwana wetu alizipitia katika huduma. Bwana asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia 1:10 anasema hivi, angalia leo hii nimekuweka. Huyu ni Yeremia anaitwa katika huduma. Anapoitwa katika huduma, Yeremia 1:10 anaambiwaje? Angalia leo hii nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. Alafu anaambiwa kung'oa. Sio rahisi kung'oa. Yaani Mungu anakuita katika huduma alafu huduma yenyewe ni changamoto. Kung'oa. Hivi mnanielewa? Kufanyaje? Kung'oa. Alafu ni huduma ya nini? Anazungumza, anasema ni huduma ya kung'oa, ni huduma ya kubomoa, ni huduma ya kuharibu, ni huduma ya kuangamiza. Bwana asifiwe. Sasa anapozungumza habari ya kung'oa, ina maana unang'oa kitu ambacho sio cha kwako. Ina maana hakitakiwi kuwa hapo na sio cha kwako. Yule mwenye nacho hakubali. Jamani, kazi ya kwenda kuvua samaki na kuwaleta katika makanisa yetu, hao watu wameshikiliwa na falme, wameshikiliwa na ngome. Hiyo kazi haiwezi ikawa nyepesi. Huduma is not for weak people. Huduma sio kwa ajili ya watu dhaifu, sio kwa ajili ya watu waliokosa kazi nyingine wakakimbilia katika hii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii ni kazi inahusisha kung'oa, inahusisha kubomoa, inahusisha kuharibu, inahusisha na kuangamiza, alafu inaenda mbali zaidi, inahusisha kupanda. Nyinyi nyote hapa wengi wenu mmewahi kuwa wakulima. Hakuna kazi ngumu kama ya kulima na kupanda. It is not a simple job. Yaani sio kazi tu eti kesho nimeona mahindi, sasa tumevuna, sasa tunakula. Kulima ni kazi. Mikono inachubuka, inababuka, vidonda vinatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tukija kwenye huu utumishi wa kanisani tunadhani tu ni tambalale kwa Yesu tambalale? Kwa nini tudhani hivyo? Kwa nini tusione kama ni kulima? Kwa nini tusione kama ni kubomoa? Kwa nini tusione kama ni kuharibu? Tunaharibu ngome za shetani, tunabomoa kazi za adui, tunashusha kila falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kazi haiwezi ikawa rahisi, ni kazi ambayo itaambatana na changamoto nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nisipoteze muda sana hapo. Kuna maswali matano ambayo ni ya msingi sana, ambayo ni lazima ujiulize kama mtumishi wa Mungu. Na usiende kwenye utumishi kabla hujajibiwa maswali haya matano. Mchungaji, kwa nini umeanzia hapa? Nimeanzia hapo kwa sababu hata nikikwambia kuna changamoto kwenye huduma, kama haya maswali matano huna majibu yake, changamoto zitakuwepo na zitakushinda kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tufanye hii, tunafanya ni ile nini, tunajicheck wenyewe. Tunajikagua wenyewe. Tunafanya evaluation. Swali la kwanza, kabla hujaingia katika huduma, na najua wengine hapa sio walabu wachungaji, sio nini, wengine ni wafanyabiashara. Kabla hujaingia katika biashara lazima ujibu hili swali. Kwa hiyo hii unaweza ukaipeleka mchungaji kwa mtu yeyote, sio lazima wawe wachungaji tu, hata wewe mwenyewe. Swali la kwanza ni hili: je, umeitwa? Mgeukie jirani yako muulize, umeitwa? Okay. Je, umeitwa? Hili ni swali la kwanza ambalo kila mtumishi lazima ujiulize. Na hili lazima liwe na ushahidi. Sio tu nilikaa kanisani nikaombea mapepo mtu akaanguka ti nikajua nimeitwa. Yesu Kristo anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, kila aliyeokoka. Hiyo ni kila muamini. Iwe uwezo kusema nimeitwa kwa sababu mapepo yanatoka. Mapepo yanatoka kwa kila muamini. Oh, niliombea kiwete mmoja akatembea, nilifungua mtu mmoja macho yalikuwa hayaoni, yalipoona nikajua nimeitwa. Haiendi hivyo. Elizabeth akisema be kanisikia, kaitwa. Umeelewa? Tunataka sauti kama hiyo ambayo ilikuita ikasema, Reverend Wambua, wewe ni mchungaji. Bishop Chacha, wewe ni mchungaji au mwinjilisti au mwalimu au mtume. Baba, sisi wakati tunaokoa kipindi kile tulikuwa tunakaa kanisani tukiwaona, wakati ule huduma kubwa sana ilikuwa wainjilisti. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza matai marefu yanakuja mpaka hapa, suruali tumesipandisha mahali hapa, wote sisi ni nini? Tunatembea kama nini? Wainjilisti. Baadaye ikaja zile za kuvaa makoti marefu hivi, mitume. Si unazikumbuka eh? Mitume. Kwa hiyo mtu anakaa akiona siku hizi watu wainjilisti hawana nini, tukabadilisha. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye ujinga huo. Ben, kile kitabu changu kimoja kiko hapa eh? Hiki kitabu changu cha kwanza hiki nimeandikaje hapa? Sijui ni hiki. Nimekiandikaje hapa? Nilikuwa kwenye ujinga huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nayo kufundisha nazungumza ujinga niliokuwepo. Hapa niliandika mtume, mtume na mwalimu. Unaona nilivyokuwa najitafuta eh? Mtume hiki ndio Umeona eh? Kwa hiyo kuna ujinga. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujibu swali. Hatuwezi kuanza kuzungumza habari ya kukabiliana na changamoto wakati hatuna ushahidi kwamba umeitwa. Kwa hiyo lazima tujue kwamba umeitwa. Cha pili, sasa kwenye kuitwa, sasa sina muda leo sizungumze habari ya wito. Lakini kwenye kuitwa lazima pawepo na vitu vingi. Mungu atakusemesha, anaweza akakupa andiko, anaweza akatengeneza mazingira ambayo yatakufanya ujielewe ya kwamba nimeitwa. Kama ni mfanyabiashara unaweza ukapata Mungu akakusemesha katika ndoto. Mungu ana namna nyingi, kuna njia zaidi ya 15 hivi Mungu anatumia kuzungumza. Anaweza kuzungumza katika ndoto, mazingira na kila kitu. Viko vitu vingi sana Mungu anaweza akazungumza na wewe. Mimi wakati naanza cha kwanza siku naanza kuomba huduma nilipookoka 93, wakati huo ndio alikuwa Mzee Reinhard Bonnke alikuja hapa Furahisha, alikuwa anahubiri hapa Furahisha. Nilikuwa namsikiliza kutoka Radio Free Africa. Wakati nimeokoka namsikiliza vizuri sana. Huku ndani nikaanza kusema na mimi nataka kuwa mwinjilisti kama Bonnke. Kwa hiyo maombi yangu nikienda kila siku kwenye maombi, Mungu nataka kuwa mwinjilisti kama Bonnke. Mungu nataka kuwa mwinjilisti kama Bonnke. Siku moja Mungu akanijibu akaniambia, acha ujinga wewe. Wewe huwezi ukawa Bonnke. Nikamwambia Mungu, una maana gani siwezi kuwa Bonnke? Akasema siko hapa. Alisema very key point, kama unaikumbuka utaweza kaenda. Akasema hivi, siko kutengeneza photocopy ya mtu. Kila mtu ni original. Kwa hiyo ikanipeleka kuanza kutafuta nimeitwa kufanya kitu gani. Na imenichukua safari ya muda. Sio wote ambao tulisikia, si wengine, kuna wale ambao wanaambiwa direct, anasikia siku hiyo hiyo anajua mimi ni mtume, mimi ni nani. Lakini wengine inatuchukua safari ya muda kujitafuta katika huyu Mungu, ujue nimeitwa. Kwa sababu usipojua umeitwa kufanya kitu gani, nataka nikwambie huduma itakuwa ngumu na uwezo ukatoboa. Cha pili, lazima ujue umeitwa kufanya nini. Kwanza umeitwa. Pili, umeitwa kufanya nini? Kwa sababu the requirement, mahitaji na majaribu anayokutana nayo mtume ni tofauti kabisa na mahitaji na majaribu atakayokutana nayo nabii. Ni tofauti kabisa na atakayokutana nayo mchungaji. Ni tofauti kabisa na mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Mwinjilisti akija hapa wote anasema niko hapa, nimeitwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe kama hauko tayari kuacha dhambi, siko radhi kukaa na wenye dhambi hapa. Ni bora tubaki wawili mahali hapa, lakini tunaenda mbinguni. Mchungaji hawezi akasema sentensi hiyo. Sasa hii sentensi kama hiyo ina majaribu. Don't try this at home. Mimi nakwambia nilishawahi kujaribu hiyo sentensi na iliniweka mahali pagumu sana. Siku moja nikiwa nimeanza huduma hivi kama senior pastor, nikaona watu wanakuja kanisani, wananizingua, wananizingua, wanakuja kama wananisaidia, wanakuja kama wananisaidia. Siku moja Jumapili moja nikawaambia, baada kama ya miaka sijui mitatu sijui minne wamekaa na mimi, nikasimama siku hiyo nikawaambia, sikiliza, muda wa kunisaidia kanisani umekwisha. Sasa nakwambia, don't try this at home. Hey, hiyo sentence Bishop ilinigharimu. Kanisa lilipukutika kutoka kwenye watu 150 tulirudi kwenye watu kama 40. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujue umeitwa kufanya nini. Na usijaribu kuchunga kanisa kama wewe ni mwinjilisti. Ndio, utatubisha watu kila siku. Yaani mwinjilisti, baba ananikumbusha, mwinjilisti ukimpata ibada ya nyumbani jioni, anajua wote mmeokoka. Atahubiri, akimaliza kuhubiri kuna mtu wa kumpa Yesu Kristo. Kuna mtu wa kumpa maisha yake Yesu Kristo hapa. Akikosekana mtu atawaongoza sala ya toba nyote. Sema Bwana Yesu, leo hii tunakuja kwako kwa upya tena. Kwa hiyo changamoto unaweza ukazizalisha kwa sababu unashindwa kujua umeitwa kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeitwa kufanya nini? Na hapa ndipo panakuja specification ya ministry. Je, ni mtume? Je, ni nabii? Je, ni mwalimu? Je, ni mchungaji? Au uko katika huduma za masaidiano kama wanamuziki, waimba sifa na kuabudu. Au siku hizi naona tu mtu ameimba, huduma yake ya kuimba imekubalika, kesho anatangaza kanisa, mimi mchungaji wa kanisa. Umeitwa? Uliambiwa wewe ni mchungaji? Kaa kwenye huduma ya masaidiano. Mbona huduma ya Musa ilipokuwa, the tent kule, lile hema la kule jangwani lilipokuwa, na huduma ya Miriam ilikuwa, na huduma ya Aaron ilikuwa. Hata wakati Musa anastaafu anakufa, Aaron akwenda kugombania kijiti, kwa sababu mbeba maono ni tofauti na mchungaji wa kawaida.
Siku hizi naona watu founder ministry. Nimekaa na huyu mchungaji, nimekaa na Bishop George hapa, kesho na kesho kutwa, siwezi kuchungwa mimi. Mimi nafikiri naweza nikachunga huduma yangu. Wewe uelewi, maandalizi ya mbeba maono ni tofauti na maandalizi ya mchungaji wa kawaida. Na vita vyake tofauti kabisa. Umeitwa kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo lazima, au swali la tatu ambalo lazima ujiulize. Sasa haya yanaweza yakaenda mbali zaidi, yakaenda hata kwa wafanyabiashara. Umeitwa kufanya biashara gani? Hujaona wafanyabiashara kanisani leo anajaribu nyanya, kesho anajaribu vitunguu, kesho kutwa anajaribu nguo za ndani, kesho kutwa anajaribu sidiria, kesho kutwa anajaribu viatu. Umeitwa kufanya biashara gani? Leo anajaribu kuku, kesho anajaribu nguruwe, kesho kutwa ng'ombe, kesho kutwa sijui nini. Umeitwa kufanya biashara gani? Tafiti. Mungu anajibu katika kila eneo. Hata eneo la biashara anajibu. Hata eneo la kazi anajibu. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujibu swali kwamba je, umeitwa kufanya nini? Jambo la tatu ambalo ni la msingi sana, umeitwa ili ufanye hiyo huduma uliyoitwa kufanya, umeitwa kuifanya wapi? Wapi? Maana usipojua changamoto zitakuwa kubwa ambazo huwezi ukatoka. Kwa hiyo umeitwa kufanya wapi? Wapi inajibu maswali makubwa matatu. Kwanza inajibu geographical area. Muulize Yohana Mbatizaji, aliitwa kukaa nyikani, ale nzige na asali. Muulize kifo chake kilitokea wapi? Alipohama kutoka nyikani akaenda mjini. Oh, unajua mchungaji, nina majaribu sana na kila kitu. Ni geographical area ulioitiwa, ni mahali pako pa kijiografia ulipoitiwa, ni mjini. Maana shida zinaweza zikawa ni kwa sababu umekuja mjini wakati wewe ni mchungaji wa kijijini, au wewe ni mchungaji wa kijijini umekuja mjini. Yaani uko opposite. Unakuja mjini, kumbi zetu huyu baba anazijua, 500,000 milioni. Kijijini mtu anakupa shamba bure, jengeni. Unakuja unasema, ya, huku tunalipa gari sana, 500,000. Unaanza kuwatolea watu. Kuna watu wengine wako hapa hata hawaangalii kabisa mchungaji wao anapopitia. Angalia, hata hawajui kama nimekula au sijala, lakini nyie mko tu hapa, hamjui kwamba hii ni kazi ya Bwana. Tunajua ni kazi ya Bwana. Wewe ni mchungaji wa mjini au kijijini? Haleluya! Haleluya! Ndio yule unamkuta mchungaji wa mjini alafu anaanza kulima mboga, nani wa kijijini yuko mjini anaanza kulima mboga na matembele hapo kuzunguka nyumba yake. Jievaluate vizuri. Sisemi ni mbaya kulima mboga na matembele, hata sisi wote tunalima, lakini wewe jiografia yako ni wapi? Ya pili, katika hilo swali la umeitwa wapi, umeitwa wapi ikimaanisha kwa kina nani? Kwa kina nani? Ni watu gani ambao wewe Mungu amekupa your primary mandate? Kwa sababu hizi primary, yani lile wito wako mkuu uko kwa watu gani? Kwa mfano mimi najua wito wangu mkuu uko kwa vijana. Sasa hao vijana wakishaokoka wakaja kanisani wakafundishwa, kesho wanakuwa watu wazima, lakini my primary mandate iko kwa vijana. Na ndio maana uwezi ukakuta nimeacha programu za vijana. Sasa kuna mtu mwingine pale Moshi akinitazama anasema huyu mchungaji anafanikiwa kwa sababu yuko kwa vijana. Ngoja na sisi tuanze kukimbiza vijana. Umeitwa huko. Stress za vijana wewe achana nazo. Wewe umeitwa kwa vijana afu kila siku una benchi jekundu la kutenga pale. Wewe huwawezi vijana. Hivi mnanielewa nyie watu? Uwezi ukaitwa kwa vijana ukaweka na benchi jekundu pale. Unawatenga. Maana watakuzingua. Lazima baba alisizungumza na baba hapa wakazungumza. Ni lazima ujifunze kuona dhahabu ndani ya udongo. Kwamba hii ni dhahabu japokuwa sasa hivi ni udongo, inazingua kweli. Inakuja kanisani ni dhahabu, lakini hii ngoja nikae nayo nitaichonga tu. Hiyo dhahabu mpaka ndani itatoka. Sasa uiwekee benchi jekundu, unaichonga. Unakubali kuwa mvuvi, unanuka kisamaki, unaloa maji na wewe.
Kwa hiyo kuna wakati watakutambulisha wasema vijana wa Mtalitinya hawa. Ni sawa kabisa. Wakati nimeanza kanisa pale Moshi, baba, siku ya Jumamosi, siku vijana walikuwa wanafanya mazoezi siku ya Jumamosi, ile praise team. Praise team ilikuwa ikimaliza mazoezi. Sasa sisi tumekaa pale, nafikia kanisani umefika pale barabarani pale, vijana walikuwa wanajipanga pale wa bodaboda kuangalia wale mabinti wanaotoka kwangu. Binti wamevaa viskini vimewabanda namna hiyo. Ndio watoka kwenye mazoezi hayo. Zoezi hayo. Jumapili wakija wamepiga vinguo viko hapa, wamama wakiangalia wanaingia hivyo wanawakimbizia na kanga, nawaambia waacheni, sio wakimbizie kanga. Wamama waliniacha. Miaka ya mwanzo ya huduma nilikimbiwa na kila mtu mzima. Nisema kanisa lenyewe kama ni hili, haliendi kokote. Siku moja naweka viongozi, mtu mmoja akaja mtu mzima ananiambia umechagua huyo mmoja kati ya kiongozi wako mkubwa msaidizi kabisa, umeweka kijana akikuzingua, akitenda makosa, akifanya mambo ya ajabu, utakuja kusema akiamua kunichafua akatenda, atende tu. Niko nimejipanga kuyabeba na kwenda pamoja naye. Umeitwa kwa watu wa aina gani? Wewe unaenda kuanzisha huduma ya wamama, umeitwa? Unaanzisha huduma ya wajane, umeitwa wewe? Ulielekezwa kwenye wajane? Ndio kesho tunashangaa una skendo nyingi za kutembea na wajane wa watu. Sio maono yako. Uwezi ukaanza kula kondoo wako. Sio wito wako. Single mothers. Mimi ni mtumishi wa single mothers. Single mothers, single mothers. Wewe jichunguze vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeitwa kufanya wapi? Inajibu geographical area, lakini inajibu akina nani? Lakini inajibu utakuwa chini ya au itakuwa a stand alone ministry. Hili ni swali ambalo baba, mimi napokea watu kila siku, mchungaji nataka kujiunga na wewe nifanye kazi na MTBC. Ufanye kazi na MTBC? Unaelewa umeambiwa hivyo uje ufanye kazi na MTBC? Maana sio kesho tunafanya, baada ya mwaka mmoja unasema sasa maono yangu yamekuwa, sasa na mimi nafungua huduma yangu. Mimi nina wachungaji baba pale, ninawalea. Mchungaji amekuja kabisa from day one, ananiambia mimi nimekuja hapa kujifunza, lakini nitafungua huduma yangu mwenyewe. Namwambia kaa chini, namlea. Maandalizi yake na malezi yake ni tofauti na ya mchungaji wa kawaida. Assignment zake ni tofauti na assignment za mchungaji wa kawaida. Kwa hiyo lazima ujibu hili swali. Hili swali lakini ambalo naliona sasa hivi kwa young ministers ambao kila mmoja anataka kuwa founder, mwanzilishi wa huduma. Mungu atusaidie. Na baba, wewe mwenyewe ndio tuna mababa watoto wenyewe hawajakuwa nepi, hawajamaliza kujifunga, wanataka kuanza kufunga nepi watoto wengine. Mungu akusaidie. Bishop, naharibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moja kati ya changamoto area tutakayokuja kuizungumza hapa, tutakuja kuangalia changamoto za kindoa. Wewe mwenyewe za kwako zinakushinda, utawezaje za washirika? Takuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza, unaziweza. Unaposema mimi ni founder minister, za kwako washirika 50 wanakutoa macho. Ukipata wachungaji watano, utaweza? Kula kwako mwenyewe wewe ni shida. Imani yako haijagrow, haijakuwa kiasi cha kumwamini Mungu kwa provision yako mwenyewe. Alafu nataka kuwa founder, nifungue na branches kama Bishop George. Tufungue na branches Tanzania. Wewe mwenyewe za kwako huwezi kula. Una imani ya kumwamini Mungu kwa chakula chako. Unataka kujitwisha mzigo wa kumwamini Mungu kwa ajili ya chakula cha watu wengine. Jambo la nne, umeitwa kuanza huduma lini? 93 mimi nimewaambia nilikuwa nataka kwenda kuwa mchungaji. Baba yangu akaniambia ujinga, acha, kalete degree hapa. Nilimuona baba kama pepo.
Baba alinichukua akanipeleka kwa mchungaji mmoja wa Kianglican. Mimi nilikuwa bishop. Kila Jumamosi nataka kwenda kuhubiri masokoni. Kwa hiyo kila Jumamosi nashuka shuleni naenda sokoni. Baba akaona huyu mtoto ujinga umezidi. Huyu dawa yake nimpeleke kwa mchungaji wa Kianglican. Kwa hiyo akaniweka chini ya mchungaji wa Kianglican. Yule mchungaji wa Kianglican ananiambia ukitaka kwenda kuhubiri sokoni unakuja kuomba ruhusa. Kwa mimi nashuka kutoka shuleni, unaweza ukaimagine mlokole aliyejaa Roho Mtakatifu. Bwana anachemka ndani yake. Nakuja kule mchungaji wa Kianglican anamwambia baba, unajua sasa leo ni Jumamosi, masaa mawili pale sokoni, naomba niende. Anakuambia nenda. Naenda nahubiri injili sokoni. Nikimaliza nakuja naambia baba nimemaliza, ndio napanda shuleni. Haikuwa kazi rahisi. Shida ni nini? Nilimwona baba pepo, lakini Mungu alikuwa ananisaidia kujibu swali hili la msingi. Lini? Lini? Baadaye tumeenda nikakutana na huyu baba. Baba huyu akaanza kuweka alignment. 2001 nikiwa Diamond Jubilee katika mkutano wa Mwalimu Christopher Mwakasege, kama unaikumbuka, ilikuwa mwezi wa 3, semina ya vijana, ulituruhusu tukaenda na we mwenyewe ulikwenda pale. Tumekaa katika ile semina 2001, niko katikati ya semina, ghafla nilikuwa nimepita kipindi na nimechoka fulani ndani, nikasikia Mungu ananiambia hivi, mwisho wa ukame, mwanzo wa nyakati mpya, huduma yako miaka 10 ijayo haitakuwa hivi ilivyo. Mnanipigia makofi, sikuelewa. Sikuelewa. Hiyo 2000 na ngapi? 2001, 2002 nikaanza uchungaji usaidizi. Nikawa mchungaji msaidizi, nikakaa na mchungaji ambaye nimemlea. Haikuwa rahisi, miaka 5 napitia kipindi kigumu sana cha kihuduma. Baba anajua, miaka 5. Nimejaribu 3 times na attempt kuondoka chini ya huduma ile. Mungu ananiambia kaa. Bado unakaa kabisa na mtu unaona anazingua, anatandika matukio ambayo yako nje kabisa ya neno, alafu Mungu anakuambia kaa. Yaani unakaa. Yakikushinda kabisa unalala nyumbani. Siku hiyo utokee ibadani. Kesho yake unatokea ukiwa mnyenyekevu, unaomba na msamaha, maana ilikuwa labda ni ibada ya kukanyaga mafuta na kuoshwa miguu ambayo ulikuwa hujaielewa. Kwa hiyo umeona salama yangu kwa sijaielewa hii, hebu ngoja nilale nyumbani na nikae, kwa sababu tunaoshwa miguu alafu lazima tutoe na hela pale. Unakaa, mimi ndio huko nimelelewa miaka 5 mara 3 napeleka barua za kumwomba baba niruhusu nikafanye. Sijajibu swali la lini, maana Mungu aliniambia miaka 10 ijayo. 2011 tukaandaa bonge la mkutano pale mjini. Prince anajua. Tuko pale tumeandaa mkutano, mkutano umelipiwa na kila mtu. Tuko pale tukaenda, na mimi nilikuwa nafanya degree yangu ya pili Esami. Kwa hiyo nimefanya degree yangu ya pili pale Esami, niko pale, mkutano umeshalipiwa na kila kitu. Na mimi nimejipanga nikija Ijumaa, Jumamosi, Jumapili napiga na nahubiri na mimi injili, nilikuwa nimepangiwa session hiyo. Ijumaa nimemaliza kipindi saa 8, kipindi cha jioni nikamwomba mwalimu wangu, naomba nisiingie, naomba nirudi kwenye familia yangu. Akaniambia nenda. Nimeenda nikakimbiza gari, nimefika uwanjani, nimejiandaa, nimeshavaa na kila kitu, nimeandaa na ujumbe, nimeomba Mungu. Nafika uwanjani nakuta watu juu ya madhabahu wanauza fagio, wanauza maji, wanauza mafuta. Mhubiri nimejiandaa. Oh, haleluya. Kwa hiyo nilikaa nikaangalia ile sarakasi, mwenye 5,000, 20,000, mwenye 10,000. Nikasema hiki sicho kitu kilicho. Taratibu kwenye gari yangu nikarudi, nikapiga reverse, nikaenda nyumbani. Nikasema leo siendi kumuona huyu baba yangu huyu. Sitamuona leo Ijumaa, sitamuona Jumamosi, Jumapili sitamuona, sitatokea kanisani. Jumatatu nikaomba appointment ya kwenda kuonana naye. Nilienda kuonana naye Jumatatu. Ilikuwa Januari 2011. Kumbuka 2001. Hiyo ni 2011. Nimemaliza kumuona, tukakaa naye masaa kadhaa, namuomba tu permission, naomba niondoke. Kwa shingo upande kabisa. Akaniambia nenda, lakini nitakupangia siku ya kuja kuaga kanisa, ambayo haijatokea mpaka leo. Nitapangiwa.
Wakati natoka mimi nilikuwa nina mawazo ya kufanya huduma kama anavyofanya Mwalimu Christopher Mwakasege. Nawaambia lazima ujibu haya maswali matano. Hujayajibu changamoto utakutana nazo na utatoka. Kwa hiyo nilipokuwa nimetoka pale, sasa tukasema ngoja twende tukatafute kanisa la mke wangu la kuabudu, tukae tu kama washirika, tutakuwa washirika wazuri na kila kitu tutakifanya. Basi kila kanisa tunalokwenda moyo unakataa. Tukiingia kanisa moyo unakataa. Tulizunguka nafikiri kama wiki nzima tunakosa kanisa, tukarudi nyumbani tunalia. Hivi umeshaona mtu analia kama mtoto mdogo? Mungu, nini nimefanya haya? Mungu, nimefanya nini? Kwa nini umeniruhusu nitoke sasa? Hivyo. Tunalia. Wiki ya kwanza ikaisha. Ya pili tukiwa katikati sauti ikaja, huu ndio wakati. Kamuuliza Mungu, wakati wa nini? Mungu akaniambia tafuta notebook yako ya 2001. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na notebook. Nikaitafuta notebook yangu ya 2001. Mwisho wa ukame, mwanzo wa majira mapya, huduma yako miaka 10 ijayo haitakuwa hivi ilivyo. Kuangalia ni exactly miaka 10, 2001, 2011. Lazima ujibu swali la lini. Wengi wetu hapa tunapita kwenye changamoto kwa sababu tumekurupuka. Tumeingia kwenye huduma bila kujibu swali la lini. Na inatutesa leo. Tumehamishia makanisa mjini wakati tulitakiwa kuwa kijijini. Wanamuziki mko hapa, waimba sifa, mmejiweka kwenye level ya kutengeneza ibada kubwa za gharama mnazoshindwa kuzigharimia. Mnawaambia watu watatoa kiingilio kama sehemu ya sadaka. Kiingilio hakiwezi kikawa sehemu ya sadaka. Kiingilio ni kiingilio na sadaka ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la ngapi hilo? Tuko jambo la tano. Jambo la tano. Kwa hiyo umeitwa kuanza huduma ni la tano. Njia gani utatumia kufanya huduma ulioitwa? Njia gani? Je, wewe umeitwa kuwa mtu wa maombi na maombezi? Umeitwa kufundisha neno? Oh, nimekaa. Nakumbuka baba, 2011 tumeanza huduma 12 tukiwa pale na viongozi. Watu walikuwa wanajua uwezo wangu wa kuomba, kuombea watu. Viongozi niliokuwa nimewaweka, na mara nyingi sana nitazungumza huko mbele tutakapokuja kuzungumza changamoto zilizokuja. Moja ya changamoto ni viongozi. Kwa hiyo viongozi niliokuwa nimewaweka wakaniambia, baba, tunajua uwezo wako wa kuomba, uwezo wako wa kuombea watu. Sasa anzisha ibada za maombi na maombezi, utapishe watu hapa ili tukuze kanisa haraka haraka. Umesikia hiyo? Tuanzishe ibada za maombi na nini? Kwa sababu wengine watu wanafanya, tufanye ibada za maombi na maombezi, tunajua uwezo wako wa kuombea watu na kila kitu. Watu wakitapika hapa huduma tunajaza faster. Kanisa tunajaza faster, linajaa mara moja. Nikawaambia mimi huku ndani sijasikia hicho kitu. Viongozi wakaniambia kanisa halitakuwa. Baadhi ya viongozi nafikia watatu kama sikosei wakaondoka. Miaka mitatu baba nilifundisha neno bila kuombea, ili to send the message kwamba mimi nimeitwa Yeremia 1:10, tazama leo hii nimekuweka juu ya falme na mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuvunja, sawa, ili kujenga na kupanda kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo I teach the word, na mizizi inang'olewa, kuta zinabomolewa na kila kitu. Kwa hiyo niliitwa katika hiyo. Kwa hiyo nilibaki hapo kwa miaka mitatu. Ninafanya hivi, nikimaliza ibada nasema, funika macho yako tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Bariki, ponya, waponye wagonjwa na wote waliokuja mahali hapa. Amina. Miaka mitatu. Siombei mtu. Kwani nini umepewa? You must learn to value what you have been given. Thamini kile Mungu alikupa. Mbinu gani? Njia gani Mungu amekupa? Hiyo jifunze kuithamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa lazima uwe na majibu kwenye haya maswali matano, ili changamoto zinapokuja uweze kujua namna ya kuzikabili, maana changamoto zote zitajibiwa in reference kwa kitu Mungu alichokwambia. Utazijibu hivi. Sasa changamoto ziko nyingi kama nilivyosema, zitajitokeza. Nimezigawa katika makundi 7, naomba niyataje, alafu kesho nikipata neema nitaanza kufundisha kundi la kwanza. Tuko pamoja? Kundi la kwanza la changamoto, kwa sababu usipoelewa haya mambo matano, lazima utapoteza mwelekeo, lazima utakata tamaa, lazima utavunjika moyo na lazima utashindwa kwenda. Kuna mahali utafika utastagnate, utakwama, hutaweza kupita. Kwa hiyo lazima uelewe changamoto zitakuja. Nimeanza pale mwanzo kukwambia zitakuja. Kwa hiyo kundi la kwanza la changamoto ambalo utakutana nazo katika safari yako ya huduma ni changamoto za wito. Changamoto za wito. Na hatutafanana katika eneo hilo kwa sababu tumeitwa tofauti. Kwa hiyo nikikwambia mimi nilipita hivi, sisi tunakupa tu kama ile prototype. Yaani tunakupa kama mtihani tu wa kuangalizia ili na wewe upeleke kwenye mtihani wa kwako uweze kujua namna ya kutoka. Changamoto za wito nitazielezea kesho, Mungu labda akitupa neema. Ya pili ni changamoto za kitabia. Changamoto za kitabia. Changamoto za wito namba 1, kundi la kwanza. Za pili ni changamoto za kitabia. Tatu, hii nafikiri hii ya kitabia ndugu yangu pale Molela atashika kwa sehemu kubwa eneo la ethics. Kwa hiyo hata mimi nikigusa nitagusa tu kidogo katika eneo hilo, lakini hizi ni changamoto zinazuia watu wengi sana kwenda mbali katika. Kwa hiyo changamoto za kitabia. Tatu ni changamoto za mahusiano. Changamoto za mahusiano. Sasa hizi ni pana sana, tutazizungumza Mungu atakapotupa neema. Lakini ile ya kwanza, ya pili na ya tatu hizi zaidi ni person, ni za mtu binafsi. Kwa hiyo wito ni wako. Lazima uelewe wito kabla hujatuambia sisi. Kama uelewi, sisi tutachanganyikiwa katikati. Tabia, tulikuwa tunazungumza na baba, kuna tabia ambazo lazima uzishughulikie ukiwa chini. Kwa sababu utakapofika katika level ya kuinuka, upako ukaja, upako huwa una amplify, unakuza kila ulichokikuta. Kwa hiyo ukikuta una matakataka na matakataka yanakuzwa. Ukikuta bado una tamaa na uzinzi, ukuwahi kushughulikia, uko mbele vitalipuka. Ukikuta una hasira na kupiga watu, ndio wale wachungaji unawakuta ana fimbo na anatandika washirika. Changamoto ya kitabia ambayo hakuwahi kuishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutazungumza kwa kina chake. Changamoto ya ile ya mahusiano pia, sehemu ni person, lakini sehemu ni ya mtu binafsi, lakini sehemu nyingine ni ya kundi ambalo Mungu atakuletea. Tuko pamoja? Kundi la nne la changamoto ni changamoto za kiroho. Sasa hizi ni zile ambazo zitaikabiri. Of course zina sehemu ya kwako, lakini nazungumzia changamoto zile za kiroho utakazokutana nazo kwenye eneo unalokwenda kutumwa au kupanda huduma. Ukisoma wale wa missionary wengi waliopitia, kuna watu walifika mahali familia zao zilikufa walipoenda kwenye eneo fulani, labda kwa sababu ya uchawi waliokutana nao, magonjwa waliokutana nayo na vitu vya namna mbalimbali. Hizi ni changamoto ambazo ujue kwamba kuna changamoto za kiroho, za kiroho. Na moja kati ya changamoto ya kiroho ambayo nimekutana nayo mara nyingi sana, makanisa huwa yanaweza yakafika mahali likafunikwa na wingu la giza. Sasa wewe kama mchungaji lazima ujue unapoenda kwenye eneo fulani unajitoaje katika changamoto hii ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Tutazungumza kwa kina. Kwa hiyo hizi ni zile ambazo eneo unalofanyia huduma. Kwa hiyo sitazungumza sana changamoto za kiroho za binafsi, ila nitazungumzia zile eneo unalofanyia huduma. Changamoto ya tano ni zile changamoto za ukuaji wa huduma. Changamoto za ukuaji wa huduma. Ngoja nikwambie, wakati tumeanza huduma na huyu baba ambaye nilikuwa nafanya naye huduma, tulianza huduma Na ndani ya miaka miwili kanisa lilikuwa, ibada ya kwanza nilianza kuhubiri mimi kama mchungaji msaidizi, nilihubiri ibada ikiwa na watu 15. Jumapili yake tulianza Jumatano, Jumapili yake kanisa lilikuwa limefika watu 100. Miaka miwili baadaye kanisa letu lilikuwa limefika watu 700. Sasa kuna watu hapa mnatazama, mnatamani kanisa kubwa. Kuna changamoto zinazokuja kwa ukubwa wa kanisa. Baba amezungumza vizuri sana. Kanisa lazima likue. Namna gani unakuza huduma? Vizuri sana, sana sana. Lazima ujifunze kwa kina na ujielewe. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza over the years, kuanzia kanisa likiwa dogo mpaka tulipofika sasa hivi, dynamic za mahusiano, namna za mahusiano ndani ya kanisa zinabadilika kwa kadri ya kanisa linavyokuwa. Level ya utakatifu wa kanisa inabadilika kwa kadri ya kanisa linavyokuwa. Hamjanielewa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utanielewa tu. Kanisa linapokuwa kubwa kama hili ambalo Bishop George yuko nalo hapa, ni rahisi mtu mmoja mwenye dhambi huko mjini akajija na kujificha kanisani na msijue. Mimi pale Moshi mjini, mimi naitwa mchungaji wa watu wote. Yaani kuna watu hata si washirika wangu, ila kwa sababu wanasikiza tu redioni wakiwa na kakitu kao, utasema sasa pastor wenu ni nani? Pastor Dickson. Kwa hiyo utaona nimeitwa niende nikafungue ofisi fulani, nimeitwa nikafungue biashara fulani. Yaani ndio iko hivyo. Ukimuuliza, huyu mtu hata kanisani sijawahi kumuona, hata akiwa anatoa sadaka haja. Lakini mjini anajitambulisha ni mchungaji, mimi ni mchungaji wake. Akiwa na changamoto ofisini, nyumbani, kwenye ndoa, wanakutafuta. Mtoto amemshinda kulea, simu itapigwa sana wakati pastor tunaomba tukuone, wanakuletea na mtoto wao. Una cancel, unafanya kila kitu, unawaombea. Na kwa hizo changamoto hizi zote ni changamoto za ukuaji wa kanisa. Sasa ziko, lakini kuna ile changamoto ya ukuaji ambayo kanisa linagoma kukua. Sasa tutakuja kuzizungumza. Lakini changamoto, kundi la sita la changamoto ni changamoto za uongozi. Leadership, uongozi and structures. Bwana asifiwe sana. Kwa wachungaji ambao wanafanya kazi chini ya huduma fulani, inawezekana lisiwe tatizo kubwa sana kwa sababu labda mifumo katika huduma hiyo iko. Ila kama haipo, wewe ndiyo founder, unatakiwa kuanza kutengeneza mfumo. Lazima ujue utakutana na changamoto ya, kwa mfano, structure. Haya ni changamoto za kiuongozi. Namna ya kuweka wachungaji, wakati gani ni sahihi kwa mchungaji kuweka viongozi, unaweka viongozi wa aina gani? Moja kati ya changamoto kubwa sana wachungaji mnakutana nayo ni circumstantial leaders. Umefungua kanisa, amekuja mfanyabiashara mmoja pale ndio mjini huko kwenye kijiji fulani au mjini, mfanyabiashara mkubwa amekuja. Changamoto ya kwanza huwa tunashawishika kumweka kiti cha mbele. Kesho na kesho kutwa tunamuingiza mwenyekiti wa miradi na ujenzi wa kanisa. Hatuna spiritual background yake, hatuna nini. Boom! Changamoto za kiuongozi. Na mwisho, changamoto za kifedha. Changamoto za kifedha. Kwa hiyo nitadeal katika hizi siku mbili zilizobakia, kama muda utaniruhusu, nitadeal na hizi changamoto saba. Changamoto ya wito, changamoto ya kitabia, changamoto ya mahusiano, changamoto za kiroho, changamoto za ukuaji wa huduma, changamoto za uongozi na changamoto za kifedha. Umesikia nini kutoka kwa Mungu jioni hii ya leo? Haleluya. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ninakushukuru. Baba, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii njema Bwana ambayo umetupa. Asante kwa kila ambacho umekiachilia katika maisha yetu katika siku hii ya leo. Asante kwa kila mchungaji ambaye amepata nafasi hii ya kwanza kusikiliza haya ambayo nimeanza kuyazungumza. Mungu, ninajua ya kwamba watoto wako wanapita katika changamoto yumkini mbalimbali. Inawezekana ni changamoto za wito walionao, inawezekana ni changamoto za kitabia, inawezekana ni changamoto za kimahusiano, inawezekana ni changamoto za kiroho katika eneo ambalo wamepandwa, inawezekana ni changamoto za ukuaji katika huduma uliowapatia, inawezekana ni changamoto za kiuongozi au changamoto za kifedha au changamoto nyingine zozote ambazo Baba wanakutana nazo. Baba, ninaomba Next Level Ministers Conference ikawe jibu katika maisha yao.
Baba, ninasema ni asante katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi hii ya kukaa hapa chini ya walimu hawa ili kusikia haya yanayomiminwa kutoka katika madhabahu hii. Baba, ninaomba isiwepo changamoto yoyote ambayo hutazungumza na watoto wako ili kuwapatia jawabu la namna ya kutoka hapo walipo katika jina la Yesu. Unasema katika neno lako ya kwamba unalituma neno lako na kututoa katika maangamivu yoyote. Baba, ninazungumza katika jina la Yesu, yakiwepo maangamivu yoyote ambayo yametumwa katika maisha ya watoto wako hawa, katika huduma zao, ninatuma nguvu yako katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya kuwatoa, uwezo wa kuwatoa, mamlaka ya kuwatoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante, wanapotoka katika kongamano hili wanatoka na upako, wanatoka na uweza, wanatoka na nguvu, wanatoka na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu umesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 ya kwamba utalijenga kanisa lako juu ya mwamba ambao ni wewe Kristo, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Baba, ninasema katika jina la Yesu ya kwamba mamlaka hayo umetupatia sisi, mamlaka ambayo kanisa lako haliwezi likashindwa na malango ya kuzimu. Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba changamoto za wito, changamoto za kitabia, changamoto za mahusiano, changamoto za kiroho, changamoto za ukuaji, changamoto za uongozi, changamoto za kifedha haziwezi zikazuia huduma uliopanda ndani ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninasema asante, asante kwa sababu kanisa lako litajengwa juu ya mwamba ambao watoto wako hawataweza kushindwa. Mungu asante kwa ajili ya session hii ya kwanza ambayo nimefanya. Ninaomba uwatangulie watoto wako na uwawezeshe katika kila hatua iliyoko mbele yetu katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. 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 Kwa ridhaa ya Bishop Mukabwa nitatumia hivi vitabu vitatu katika kama moja ya references katika vitabu katika session hizi. Kwa hiyo unaweza ukajipatia nakala hizi ukasoma. Hii ni kwenye ile changamoto ya wito, nitatumia hiki kitabu changu ambacho nilikiandika wakati nikiwa kwenye ujinga ili kikusaidie. Haleluya. Kwa hiyo inaitwa Siri Iliyopo Katika Kusubiri. Hapa nitakuwa nazungumzia zaidi wito wa kwako. Lakini kitabu hiki kitazungumza session karibia zote zilizobaki. Changamoto za kitabia somehow nimezungumzia hapa, uaminifu, uadilifu, kusema hapana kwa dhambi na vitu vya jinsi hiyo nimevizungumzia katika kitabu hiki. Vitakusaidia sana kuhakikisha kwamba unavuka. Kwa bahati mbaya au nzuri, sijui kiko katika Kiingereza, tunaendelea kufanya utaratibu wa kukitafsiri kikiwa tayari wale ambao hawawezi kusoma Kiingereza watapata cha Kiswahili. Lakini changamoto za kimahusiano mtazungumzia kutoka katika kitabu hiki ambacho kinaitwa Siri za Ndoa Yenye Mafanikio. Nazungumzia kanuni za urafiki, uchumba na ndoa. Haleluya. Kwa hiyo humu nimezungumza sana changamoto za kihuduma, na moja kati ya sehemu kubwa sana nitakayoitumia katika kitabu hiki ni the hierarchy of relationship au viwango vya mahusiano. Tabaka za mahusiano nimezizungumzia hapa. Kwa hiyo kwa ridhaa ya Bishop Mukabwa unaweza ukavipata hivi vitabu, viko tu kwa bei nafuu hapo. Kwa hiyo vitakusaidia uweze kusoma. Inawezekana tusiwe na muda mwingi wa kutosha kuweza kuvizungumza. Mungu awabariki sana. Ni I'll see you next time. Hallelujah. Amen, amen. Asante.